Na mtazamaji, kulingana na yule ambaye ni mbunge Beatrice Elachi amefunguka na kuweka wazi kwamba wanaazimio la Umoja itakuwa ni vigumu sana kuweza kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2023, akisema kwamba wana Kenya Kwanza wako na wabunge wengi na kwa hivyo Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kukubali na kusonga mbele na maisha. Kulingana na Beatrice Elachi ambaye ni mbunge na vile vile mojawapo ya viongozi ndani ya Azimio la Umoja, ameonekana kusaliti chama cha ODM na vile vile muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla na kuweza kuunga upande wa Azimio wa Kenya Kwanza, ambapo amesema kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa wana Kenya Kwanza ama wana Azimio la Umoja kuweza kuwapinga wana Kenya Kwanza kwenye bunge, wakisema kwamba kwa sasa mswada wa kifedha mwaka 2023 utaweza kupitishwa bila pingamizi yoyote, wakisema kwamba ama akiweka wazi kwamba Raila anafaa kuweza kukubali kwamba mswada huo wa kifedha utakuwa unapitishwa kwenye bunge, na wengi wanasema kwamba labda huenda wabunge wa Kenya wa Azimio la Umoja wameweza kulipwa pesa ili kuweza kupitisha mswada huo bungeni. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Beatrice Elachi anasema kwamba Raila Amolo Odinga anafaa kuweza kukubali, akisema kwamba kwa sasa itakuwa ni vigumu sana kwa wanaazimio la Umoja kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023 2024.